Ndani ya kanda yetu ya magharibi inayounda mikoa mitatu kwa maana ya Tabora, Kigoma na Katavi, tunategemea uzinduzi huo kufanyika siku ya Alhamisi tarehe 3 ya mwezi wa 9 2020. Na wengi wamekuwa wanauliza kwa nini wanazindua kwenye baadhi ya mikoa. Hapana, ndani ya chama chetu tuna kanda 10 na kanda hizo 10 kuna baadhi ya mikoa ambayo ndiyo makao makuu ya kanda. Sasa kwa raundi ya kwanza tumekubaliana kama chama tutafanya uzinduzi katika levo ya kanda. Tutazindua kwenye kanda hizo, na baada ya kumaliza uzinduzi kwenye levo ya kanda, sasa tutakwenda kwenye levo ya mikoa kwa maana ya kupita jimbo kwa jimbo kwa ajili ya kuweza kupeleka sera zetu ambazo tunaamini zitakuwa ni suluhisho la matatizo ya Watanzania. Sasa uzinduzi tutategemea tutafanyia Tabora mjini, kwenye jimbo la Tabora mjini kwenye viwanja vya Chipukizi karibu na benki ya CRDB. Na muda ambao tumepanga uzinduzi huo kuanza, tutaanza na mapokezi ambayo yataanzia hapa ofisi za kanda, na tunategemea kuelekea uwanja wa ndege kwa ajili ya kwenda kumpokea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye ni mgombea wetu wa Chadema kwa nafasi ya urais na makamu mwenye, kwa maana ya makamu mgombea mwenza Salum Mwalimu Juma, ambao wote wataambatana na viongozi wa kitaifa, katibu mkuu John John Mnyika na mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa Freeman Aikaeli Mbowe na baadhi ya viongozi waandamizi wa chama kwenye ngazi ya kanda. Hilo tulipenda Watanzania waweze kufahamu kwa sababu ni jukumu letu kufanya hivyo ili watu waweze kujua eneo ni lipi. Jambo jingine ambalo tunapenda kuambia Watanzania ni kuhusiana na mchakato huu ambao ulikuwa unaendelea wa uchukuaji wa fomu za tume, urejeshaji wa fomu na uteuzi. Na ni muhimu sana kuweza kuyasema haya kwa sababu hauwezi kushiriki uchaguzi kama huna wagombea. Sasa ni muhimu watu wakajua status ya kanda yetu kwa mikoa hii mitatu, ni namna gani wagombea ambao wale wamepatikana, wangapi wamepita, wangapi wameweza kuenguliwa. Tukianza kwenye nafasi ya ubunge, kanda ya magharibi na jumla ya majimbo 25. Mkoa wa Tabora na majimbo 12, Katavi kuna jumla ya majimbo 5 na Kigoma kuna jumla ya majimbo 8. Kwa mkoa wa Kigoma, majimbo ambayo tulipata kuenguliwa kwenye mapingamizi ni jimbo moja la Buhigwe, ambalo hawakuteuliwa. Mgombea wetu hakupata fursa ya kuteuliwa wala fomu zake hazikubandikwa kwenye mbao za matangazo. Manake ni mgombea ameondolewa tu bila kufuata taratibu, na tumeshakata rufaa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mkoa mwingine ni mkoa wa Katavi ambao wagombea wawili walienguliwa kwenye jimbo la Katavi na jimbo la Kavuu, na penyewe tumekata rufaa. Kwa mkoa wa Tabora majimbo 9 tuliwekewa mapingamizi na majimbo 4 tuliweza kujibu mapingamizi hayo ambayo tuliowekewa. Majimbo 7 tuliweza kujibu mapingamizi na wagombea waliteuliwa, na kwenye majimbo mawili ndio wagombea wameanguliwa. Kati ya majimbo 12, majimbo 10 tayari wagombea wameteuliwa. Kwenye nafasi za udiwani kwa mkoa wa Tabora majimbo kata 206, kati ya kata 206 kata 203 ndio kata ambazo zinakwenda kushiriki uchaguzi. Kama mnavyojua, kwenye jimbo la Ulyankulu kuna maeneo ambayo ni makazi ya wakimbizi, kata 3 hazitashiriki uchaguzi. Lakini kata 193 kati ya kata 206 ndizo kata ambazo wagombea wetu walipewa fomu na wakateuliwa. Kata 13 kwa mkoa wa Tabora wagombea walinyimwa fomu na kata 10 wagombea walienguliwa. Mpaka sasa kata 193 tayari wagombea wote walishapitishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kwa mkoa wa Kigoma ni kata 123 kati ya kata 139 ambazo wagombea walichukua fomu. Kata 16 kwa mkoa wa Kigoma wagombea Hawakuweza kupatiwa fomu, na kata 2 wagombea wamewekewa pingamizi na wameinguliwa. Kwa mkoa wa Katavi kuna kata jumla 58, kata 50 wagombea wamepewa fomu na wameteuliwa, na kata 4 wagombea hawakupewa fomu na kata 4 wagombea wameinguliwa. Sasa kwenye status ya kanda tuna zaidi ya asilimia 89 ambayo wagombea wameteuliwa, na sio kazi, haikuwa rahisi, na kama mnavyoona maeneo mengine watu wameondolewa sana, haikuwa rahisi. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kukabiliana na hizo hujuma ambazo zilizotokea, lakini tunashukuru Mungu kwamba wagombea wetu wote ambao wale ambao hawakupewa fomu na hawa ambao walioenguliwa, tuna takribani ya wagombea 35 ambao tayari tumekata rufaa kati ya wagombea 406 kwenye kanda ya Magharibi. Tunapozungumzia maendeleo, hatuzungumzi maendeleo ambayo yanayofanyika katika muktadha wa kuwatisha watu. Leo kila mmoja ni shahidi, hakuna mtu ambaye asiyejua, hakuna wafanyabiashara ambao wameumizwa, hakuna watumishi wa serikali mpaka leo kuna baadhi ya watu wamestaafu hawajalipwa kiinua mgongo. Sio wenyewe tuna ndugu zetu, hatuishi dunia nyingine. Sasa kuna watu wao wanataka tujibu maswali magumu kwa hoja nyepesi. Sasa hatuwezi. Uchaguzi wa mwaka huu maswali yatajibiwa magumu na hoja zitakazowekwa ni ngumu, na tumesema kwamba mgombea wetu hasemi kwamba atakwenda hatua ya mwisho atadelay, atasema mimi hoja zangu ni hizi, si CCM imefanya hivi. Mwendo tulioanza nao ndio huo huo tunaokwenda, kwa sababu wanaoenda kupiga kura sio Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sio serikali, sio jeshi la polisi. Wananchi wanataka watusikilize yale yaliyokuwa yanawaumiza kwa miaka mitano. Sisi kama chama tunakwenda kuyasaidiaje? Na unapoenda kujibu, huwezi kujibu maswali magumu kwa majibu mepesi. Lazima ujibu majibu magumu kwa maswali magumu. Na kimsingi uchaguzi huu hatutajiondoa. Hatutajiondoa na wala hatutasusa kama watu wanavyofikiria. Uchaguzi huu tunakwenda mpaka mwisho tarehe 28. Na wagombea wakiteuliwa mwezi wa 10 tutakwenda nao, hata kama ni siku mbili tutakwenda nao, kwa sababu maandalizi kama mnavyojua tumefanya kwa muda mrefu kupitia zoezi letu la Chadema ni Msingi, na mnaona status ya wagombea kutoka kwenye kata 406 ukatoa kata tatu zile za makambi ya wakimbizi. Kule Katavi kuna kata zaidi ya 4 zilizopo kwenye makambi ya wakimbizi yale ya Mishamo, Ilangu, Ipwaga na Bulamata, lakini na kule pia tumeweka wagombea. 2015 tulikuwa na wagombea asilimia 45 kwa sababu majimbo mengi tuliyatoa Ukawa. Sasa zaidi ya kata 300 na kitu 2015 tulikuwa tujaweka wagombea, waliweka vyama vingine. Lakini kwa mwaka huu zaidi ya asilimia 89 wagombea wameteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sawa, jimbo la kwanza ni kwa mkoa wa Tabora ni Nzega vijijini, na jimbo la pili ni Bukene. Na hayo yote yanapatikana wilaya ya Nzega kwa sababu wilaya ya Nzega ina majimbo matatu. Sasa majimbo mawili ndiyo ambayo tumeinguliwa. Jimbo la Nzega mjini lenyewe mgombea alipita. Majimbo mawili yanapatikana mkoa wa Katavi ambao ni Kavuu na Katavi yenyewe. Jimbo lingine linapatikana Kigoma kule wilaya ya Buhigwe ambalo ni jimbo la Buhigwe. Na ukiona hayo majimbo yote tulioenguliwa, hayo majimbo ukiyaona yana sura ya kisiasa kabisa, lakini tunaamini kwamba michakato ya kisheria tuna imani na tume watafanya kazi ambayo inatakiwa kufanyika. Watawarudisha watu hawa kwa sababu hoja za kuwaengua hazipo kwa mujibu wa sheria.